Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Huyo Diamond aje anisaidie leo. Nikifikia mafanikio makubwa, lazima Diamond atabadilika. Ila anabadilika katika nyanja zipi? Rayvanny yeye kama alikuwa mwandishi mkali, alikuwa na umuhimu wa kumwandikia Diamond tu. Si angewaandikia hata akina Madee Tip Top walikotoka, akina Tundamani, akina nani. Leo hii aonekane Diamond yupo na Rayvanny kwa sababu ya kumwandikia nyimbo. Brother, brother, sio mnamletea letea figisu, ana roho mbaya, ana roho mbaya. We Nasibu ana roho mbaya.
Unauliza taarabu Pemba.
We Nasibu ana roho mbaya.
Unauliza taarabu Pemba. Unauliza taarabu Pemba.
Jiulize mafanikio aliyopitia Diamond, misukosuko, harakati zote alizozipitia. Ni rahisi tu ize ize, yani kupitia mtu mwingine. Ni rahisi sana unavyoona wewe kufikia pale alipofikia Chibu.
Hapana.
Ni kazi ngumu, si ndio? Kwa hiyo maana yake Nasibu alimtoa Rayvanny lengo afikie mafanikio, awe sehemu yake ya tegemezi, awe sehemu ya maisha yake kwa namna moja ama nyingine. Anapenda mafanikio yake. Anaumia Diamond akijaribu kufikiri, je, Rayvanny viunzi nilivyovivuka atavivuka mwanangu, na nilimtoa kwa mapenzi? Maana yake akipotea Rayvanny ni hasara kwa Diamond. Kwani leo Diamond akiwa na shida Rayvanny atashindwa kumsaidia?
Wewe Diamond ana roho mbaya.
Kwa aliyoyafanya Nasibu Diamond Platnumz Simba kwa wanadamu, kiukweli hapaswi kuambiwa Diamond ana roho mbaya.
Wewe jamaa kasaidia sana, au sio?
Sio kasaidia kama muda umepita. Mpaka leo Nasibu anasaidia.
We.
Au nataka mpaka nikaombe mimi msaada? Kwa sababu mi leo nikienda kuomba msaada kwa Diamond akikataa, mimi kwangu sehemu ya mafanikio, akikubali mimi kwangu sehemu ya mafanikio. Ni kweli uongo? Ni kweli uongo? Yaani ninyanyue mguu wangu sasa hivi niende Wasafi, nikuite na wewe na kamera yako, uje unichukue wakati namuomba msaada Diamond, alafu msaada wangu haukatae Diamond, wewe unaona na wananchi wanaona, basi mimi ni sehemu ya mafanikio pia.
Eh?
Ni sehemu ya mafanikio pia kwangu.
Umefanikiwa nini sasa wakati jamaa akakunyima pesa?
Kutoa mguu wangu tu kwenda kwake, nikafika nikakutana naye nikazungumza naye, nimefanikiwa.
We.
Kwani wewe mwanamke unavyomtongoza mpaka kukubalie ndio ujue umefanikiwa? Kuna wengine hata kumpata kule huyo mwanamke waongee naye hawampati. Wewe ulompata kuongea naye na alomkosa kuongea naye, nani amefanikiwa?
Jamani, comment hapo chini zidondoke.
Wasimzushie vibaya Diamond. Jamani, Diamond sisi tunemzungumzia, tunamzungumzia kivingine, kisanaa, hatumzungumzii kinafiki. Na yeye anajua kwamba hawa watu wapo kisanaa, ni sehemu ya mashabiki zangu, ni sehemu ya changamoto zangu. Tusimletee uroho mbaya tukaja kumsababishia Diamond Platnumz leo aongeze ulinzi kwa kuhofia kupigwa kama AKA au wasanii wengine. Ni msanii ambaye anaishi na wananchi vizuri, anaishi vizuri, maisha yake yako sawa. Diamond anaweza akatoka Madale akatembea wa mguu mpaka Kariakoo hapa, asidhurike. Ila kitakachofanyika atakutwa tu na msongamano, kwa sababu kila mtu atataka akutane naye. Na ndio maana wale mabouncer unaomuona yuko nao kupata ile nafasi ya kupita, sio kwamba atatembea kutoka kwao Madale aje Kariakoo wewe umdhuru. Kwa lipi? Amefanya mangapi Diamond? Amemsaidia ndugu yangu yule pale Makonde, yule sasa hivi anavimba ugali, ugali tasi. Amemsaidia Rayvanny yule pale. Diamond amefanya mpaka brand ya mzee wetu pale, kaka yetu Tale Tale imekuwa kubwa.
We.
Leo hii Tale Tale yuko bungeni.
We bwana. Kwa hiyo Diamond Platnumz kampushi nani Tale?
Amepush brand yake. Amepush ndio, kwani meneja na msanii bosi nani?
Meneja na msanii?
Yes, kitaaluma we umeenda shule. Meneja na msanii au meneja na mkurugenzi, nani bosi hapo? Kwa sababu mimi ni msanii, namtuma Babu Tale.
We.
Natafuta pesa mimi. Babu Tale naamini uwezo wake, IQ yake ni pana. Atafanya promo, atasimamia vitu muhimu, hela ataipanga. Kinachotakiwa mimi nifuate utaratibu anaoniambia meneja wangu, hata kama pesa anaingiza mimi. Au wewe hujui kama pale Diamond ndo bosi?
We.
Ama naongea unafiki? Basi mimi nitakuwa shule sina kama naongea unafiki juu ya hilo.
We Diamond, We Diamond ni bosi wa Sallam SK na Tale Tale.
Management ni taaluma. Salamu Tale Tale, mheshimiwa. Tunamzungumzia mwingine nani hapa yupo? Mkubwa Fella. Hao wote ni wafanyakazi. Na ndio maana Fella hata katika kauli zake utasikia Diamond alinitaka tukafanye kazi. Ndo kauli hiyo. Ni sahihi. Alimtaka wakafanye kazi. Diamond ndio bosi.
Ila anachoamini kazi ili iende ina waendeshaji na watendaji.
Pia bwana Diamond ana roho mbaya sana.
Ana roho mbaya gani Diamond? Roho mbaya hipi?
Hataki wasanii wenzake watoboe huyo.
Wewe unapenda mimi Kibega nipate nifikie hatua kubwa zaidi nikushinde wewe? Nani anaweza kumsaidia mtu? Hata wewe sasa hivi nisaidie mimi Kibega. Nikishaanza kufikia mafanikio makubwa yanaanza kukuzidi wewe, lazima utaanza kubadilika. Ndivyo tulivyo watu weusi. Asilimia kubwa tuko hivyo. Wewe mimi leo Kibega niko hapa nina njaa na shida na hangaika. Huyo Diamond aje anisaidie leo. Nikifikia mafanikio makubwa lazima Diamond atabadilika. Ila anabadilika katika nyanja zipi? Ndo inabidi umsome. Anabadilika je, apendi maendeleo yangu au haya maendeleo makubwa ninayohitaji kuyafikia sitaweza kuyamudu au nitamsumbua kwa lipi? Ukishakuja kujua kwamba huyu nitamsumbua kwa hiki, basi wewe unajua ni namna gani ya kutengeneza mazingira mazuri ya kuishi na yule mtu ili lile jambo lije kuwa nomo upande wake na upande wako.
Kitendo cha Rayvanny kuondoka pale Wasafi, unadhani Diamond Platnumz atatetereka?
Nikwambie kitu kimoja brother, kwa vitu alivyojiinvest Nasibu, Mungu amsaidie kumpa ulinzi mkubwa, kwa sababu ulinzi mkubwa upo kwake Mwenyezi Mungu, kumlindia mali zake, kumlindia kipato chake na kumlindia nafasi yake. Ni vitu vikubwa ambavyo hata leo Diamond aache tu kuimba mziki, basi anaweza akawa anakula, analala, na matibabu mazuri na maisha yakaendelea kwa jinsi alivyojiwekezea yeye mwenyewe kwa maisha ya baadaye.
Lakini inasemekana kwamba Rayvanny alikuwa anamwandikia nyimbo Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz atakosa mwandishi wa nyimbo zake.
Tunarudi tena kule kule. Waswahili ni watu wa kutengeneza picha. Yaani sisi tulivyo, tukiona picha sentence inakuja.
We.
Jinsi tulivyo.
Picha tu.
Picha tu, shughuli imeisha. Sisi tunaelewana? Walimzungumzia hapa juzi juzi tu Barnaba, baada ya Diamond kwenda kumpa support Barnaba kwenye show ile ya kwake. Wakaongea maneno mengi eti yo Diamond hajui kuandika nyimbo, anamchukua Barnaba leo ili amwandikie kwa sababu Barnaba mwandishi. Diamond ana nyimbo ngapi na ameanza kufanya mziki lini? Kwa nini tokea hapo anaanza kuandika Mbagala akwenda kumwambia Barnaba niandikie? Rayvanny yeye kama alikuwa mwandishi mkali alikuwa na umuhimu wa kumwandikia Diamond tu. Si angewaandikia hata akina Madee Tip Top walikotoka, akina Tundamani, akina nani. Leo hii aonekane Diamond yupo na Rayvanny kwa sababu ya kumwandikia nyimbo. Brother, kuandika nyimbo kuna malipo yake, kuimba kuna malipo yake, kuuza sura kuna malipo yake, kuuza sauti kuna malipo yake. Kwa hiyo Rayvanny kama anaandika nyimbo hata akiwa yuko Marekani atapewa malipo yake huko kwa Marekani na atamwandikia nyimbo Diamond. Picha limeisha.
Picha limeisha eh?
Yaani hapo picha limeisha. Kwa hiyo kama hawana cha kuzungumza, wazungumze vitu vya maana. IQ zao ndogo, wasitafute brand kwenye mitandao ya kijamii. Si hatutafuti brand. Si tunafunguka tu, kinachohitajika tunaenda sawa. Kama wanatafuta uchawa, brand na nini, sio wafikie sehemu wanapoona Diamond anakosea wamwambie tuki kwamba kukosea kuonekane, lakini sio mnamletea letea figisu, ana roho mbaya, ana roho mbaya. We Nasibu ana roho mbaya, wamwache Nasibu huko anakoenda siko. Akikosea kuimba waseme, lakini akifanya vitu vingine ndo aseme, lakini sio kwa vitu kama hivyo. Mi brother, mimi haijaniingia akilini kiukweli, na alotoa hili neno Mungu atamwadhibu kwa siku yoyote na muda wote.
Kwa hiyo Diamond Platnumz akunjue moyo kwa amani kabisa, kijana aondoke kwa amani.
Amekunjua, siwezi kusema akunjue. Diamond amemzushia mengi mpaka figisu zikaonekana anatia figisu huko kwenye ma DJ wa nchi kubwa kubwa huko, anawaharibia wasanii wasisikike. Hayo yote yanaonekana amefanya Diamond, lakini kwa sababu ya ukubwa wake Diamond alionao. Tukiwa tunaishi kwa hisia tunaweza tukafeli. Kuna vitu vya kuhisia, lakini sio kila kitu hisie tu. Hata mkeo akienda gengeni utahisi ameenda.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.